Kwanza hicho ulichosema wewe unachukua ubingwa Feruzi.
Unajua, ngoja nikwambie kidogo mwandishi.
Mwandishi usiendelee.
Subiri kwa nataka kwamba kwanza naomba kwanza kidogo kwanza.
Simsikilize anasemaje.
Sawa. Timu tunaposema timu inashuka, maana yake timu kushuka ni kupoteza. Naona vizuri? Sifa ya timu kushuka ni kupoteza. Huwezi kuja kuniambia tunaongoza kwa ball position wakati unagubikwa tu. Yaani kila mechi unaongoza kwa ball position, maana yake ndo kushuka. Kushuka kwa timu, sawa, ni kufungwa. Mechi ya kwanza umefungwa, mechi ya pili umefungwa, mpaka unafukuza kocha, sio kushuka kwa viwango hivyo.
Huwezi kuchukua ubingwa.
Juzi kocha anakuja baada ya kugubikwa neza kwa maana na kala zake mbili, karibisho zake na zake mbili zile. Anasema timu haina nini, haina fitness. Maana yake kwamba tayari timu imefanya nini? Imeshuka. Sasa hawa ndio kwanza wakubali kwamba timu yetu sisi imeshuka.
Nyie mmepata.
Unaona vizuri sijui?
Nyie mmepata.
Sisi tunaendelea kujiimarisha kidogo kidogo.
Ona nyie bado mmeshuka.
Si unaona vizuri sijui. Lakini sasa huyu anakuambia kwamba angalia ndugu mtangazaji, angalia ball position. Hapa tuangalie masuala ball position. Yaani wewe ongoza ball position upigwe goli 5 sita useme kwamba ball position.
Hapa bosi, ngoja nimrekebishe. Sio ball blaza, sio ball ngoja.
Ndio hiyo hiyo, wewe ushaelewa.
Sio ngoja, sio tu soka.
Sikiliza basi, tulia basi.
Sio ngoja. Sio ball position.
Ndio hiyo hiyo.
Sio ball position. Ball possession.
Ndio hivyo hivyo.
Position kitu kingine.
Sawa. Haya, possession, sawa hivyo hivyo.
Sawa Kambuliwa.
Lakini huyu lazima afikie hatua kwamba akubali. Alafu anapotaka kuja kutudanganya hapa kusema Diarra eti kwenye kafu yumo, Kamara hayumo. Sawa? Huyu asitaka kuliva sisi hatuna akili. Kamara ameingiza na huyo nani Diarra ameingizwa kwenye msimu uliopita. Maana yake katika michuano ya kafu msimu uliopita Diarra amefanya vizuri. Katika msimu huu mpaka sasa hivi mambo yakiendelea hivi ya kupigwa bikwa mbili mbili tatu tatu.
Mpaka mambo yakiendelea.
Si ndio tunaanza msimu?
Mpaka mambo hayajaisha. Bwana ngoja.
Maana vizuri, maana yake msimu huu tunaanza kuangalia Kamara anafanya nini, Diarra anafanya nini. Mwisho wa msimu ukiisha ndo tutakuja kujua. Ila kwa sasa hivi.
Okay.
Ila kwa sasa hivi mechi zinavyoendelea ndani ya ligi na nje, anayefanya vizuri sasa hivi ni Kamara. Katika michuano iliyopita Diarra alionekana amefanya vizuri, ndio maana ameingizwa kwenye magolikipa bora. Katika msimu huu, mfano ile mechi ya juzi umeiona, si ya kafu ile. Aliyetoka kidedea alikuwa nani? Si Kamara, si ndio alikuwa mchezaji bora ile mechi. Maana yake kwamba nini? Maana yake kwamba kuna kazi kaifanya ngumu ambayo wenyewe kafu wameona kabisa kwamba huyu ingesinge kwa yeye, hii timu ingesingepata matokeo. Sio vizuri? Sasa leo hii yule tayari kwenye kumbukumbu za kafu anaanza kuandikwa. Lakini Diarra msimu huu kwenye kumbukumbu za kafu anaandikwaje wakati kishagubikwa mbili? Hawezi kuandikwa. Sio vizuri si. Sasa huyu asianze kuanza kutudanganya.
Ngoja.
Huyu kama anayemzungumzia yeye ndio kwanza ameingia pale Simba na ndio kwenye michuano ya kimataifa kwa mara ya kwanza. Huyu ambaye anataka kumfananisha na Kamara, kafu inamtambua msimu uliopita kwamba tuweke sawa katika hicho kitu.
Sasa wakati Diarra, ngoja mimi siwezi,
Umemuelewa kwanza Feruzi?
Umenielewa kwanza?
nimemuelewa, ndio maana namrekebisha.
Anasema kuwa namba za Diarra sasa hivi katika ile nominees aliyowekwa ni kwa ajili ya msimu uliopita, ubuzuri aliofanya, ubora, lakini kwa sasa hivi mechi mpaka
Yes.
Haijulikani.
sasa hivi ilipokuwepo bado
Haijulikani vipi?
Si mpaka msimu uishe.
haijakuwepo, lakini akazungumza kwa mechi hii ya juzi Kamara mpaka CAF amemtoa man of the match.
Mechi ya juzi, ngoja.
Eti ndio maana wamemuingiza tayari, si ndio katika ubora?
Huyu kasemaje? Msimu ulivyoisha, nani aliingia kwenye nominees kwa sababu alifanya vizuri baada ya msimu kuisha. Si ndio maana akaingia? Huyu kwa nini anamuingiza kwenye ubora Kamara wakati msimu bado hujaisha?
Mechi imekwisha
Zungumzia kwa sasa hivi.
Ngoja nisikilize.
ubora.
Wakati Yanga anaanza mechi zake 8 za kwanza, na Kamara na Diarra nani alikuwa bora? Nani alitoa hizo takwimu? Mbona hakuna mtu aliyesimama kwamba Diarra ni bora? Na wakati Yanga ilikuwa inashinda ina clean sheet 8.
Hebu subiri kwanza.
Ngoja tulia.
Juzi kafu wenyewe wamesema ndio mchezaji bora ile mechi.
Usimtoe kwenye reli. Nisikilize basi.
Sasa yeye aniambie juzi na wao wamecheza wapi?
Nisikilize.
Kafu wamesema kwamba yule Diarra ni bora katika ile mechi.
Nisikilize. Nisikilize. Mpaka sasa hivi Tanzania hii sio sisi, hadi kafu wanajua golikipa bora. Sawa, ni Diarra. Anayebisha ni nani?
Anajulikana vipi bwana?
Jamani huyu vipi?
Mbona tunashindwa kuelewana?
Tunabishana, namba ndo zinaongea.
Mechi ni Diarra ni bora katika msimu uliopita.
Huwezi kufanana, basi. Huwezi kufananisha namba za Diarra na Kamara kwa mechi mbili. Sawa? Na ukitaka kujua ubora wa Diarra na Kamara, hata mechi yetu ya face to face kati ya nyie na sisi. Ukitaka kujua Diarra ni bora kupita Kamara, mechi ya Simba na Yanga tulivyokutana, nani alionyesha ubora wake? Jibu swali, tulia.
Mwandishi wa habari, samahani kidogo.
Yeah.
Sasa hivi wewe ndio unatakiwa kuwasajili magolikipa dirisha dogo. Kati ya Diarra na Kamara unachukua yupi?
Mama kauliza swali jepesi kweli. Muulize kocha yote Bongo.
Muulize kocha yoyote.
Tuende katika hizi takwimu, tunakuwa na dirisha dogo.
Maana usimuulize huyu sio kocha, muulize kocha yoyote, hadi huyo Ibenge, hadi huyo Ibenge anamtoa.
Tunakuwa na dirisha dogo. Unamchukua nani?
Ngoja blaza, umemwona yule kocha kipa Ibenge yule? Ibenge mwenyewe muweke yeye Diarra na yule kipa wake, anaondoka na Diarra.
Ndio alivyokuambia.
Si anaonekana ubora wake Diarra mzee.
Bora wa Issa Fofana ufahamiki.
Anaonekana kana anagubikwa tu. Mtu anagubikwa tu kila mara.
Ngoja nikwambie.
Tena juzi afunga mpaka magoli ya Togo.
Ngoja. Barani Afrika mpaka sasa hivi magolikipa bora, golikipa wa Ibenge yupo zaidi ya Diarra.
Ya hapa hapa karibu.
Golikipa wa Ibenge yule wa Al Hilal.
Msimu uliopita, sio sasa hivi.
Ngoja. Sasa msimu uliopita vipi?
Msimu uliopita ndio alikuwa goli.
Vipi? Yaani ngoja.
Tumalize sasa. Mnasemaje? Mwananchi unasemaje na Feruzi unasemaje?
Mimi brother, ngoja nimalize.
Neno lako la mwisho.
Brother, wananchi tunapitia fatigue. Na tuko katika harakati, tulia basi. Tuko katika harakati, ngoja.
Kila mwisho
Tuko katika harakati za kurekebisha fatigue na wachezaji kurudi katika psychology ya ushindi. Sawa? Tutakapokaa vizuri, sawa? Tena mechi ya Namungo tutafanya juu chini, mechi ya Namungo turudi katika psychology ya ushindi. Na baada ya hapo hawa wana mchezo wa kuondokaga, hawaji hapa. Sawa, ligi haijaisha. Hawa wametuzidi pointi 1. Tuna kipolo, tukishinda wanatuzidi pointi 1, si ndio?
lakini mpaka sasa hivi pointi 4 wanawazidi.
Wanatuzidi pointi 4. Tukishinda mnatuzidi pointi 1.
4.
Mechi
4.
Amesema wakishinda mtakuwa mnawazidi pointi 1.
Simba kwa shida. Sasa tunazidi
Endelea.
si ndio maana nimekwambia tukishinda mnatuzidi pointi 1.
pointi 4. Sasa msiposhinda.
Brother, mechi bado zipo. Tuna mechi na hawa, hawa wana mechi na Singida, wana mechi na Azam. Bado mechi kama 20 katika ligi. Usimalize maneno. Ubora wa Yanga mpaka sasa hivi uko juu kupita
Wapi?
ubora wa Yanga. Hata wana Simba wanaojua mpira, sio huyu, huyu hajui mpira. Wanajua Yanga bado ni bora kuliko Simba.
Kivipi labda? Wafafanulie.
Labda ufanue. Utueleze.
Performance na quality ya mchezaji mmoja mmoja, Yanga iko juu kupita Simba.
Wapi?
Ndio maana hapa kuna mtu aliongea hapa. Huyu huyu Aziz Ki wanaosema sasa hivi ana flop. Hakuna Simba mchezaji mwenye uwezo wa Aziz Ki mpaka sasa hivi.
Kwa sasa.